Mlango ni ule kule. Vizia, hebu wahi uvizie kule.
Rasmi kwenye kazi zetu. Kwa hiyo wanayanga wasubiri kumuona. Sasa hivi yeye atakuwa yupo, ataingia kwenye camp, lakini kwenye michuano hii hakusajiliwa. Kwa hiyo tutasubiri mpaka atakapokuwa yupo tayari na wenzie tarehe 15, atarajie kumuona wiki ya mwananchi akiwa mmoja wa wananchi. Tumekamilisha usajili miaka miwili.
Lakini mapokezi sasa hivi yamekuwa sio kama ya msimu uliopita.
Kila msimu una strategy yake, huwezi ukafanya kila kitu siku moja tu ndugu yangu.
Usisogeze kamera mbele.
Ukiwa unafanya hivyo hata chombo chako cha habari kitakuwa hakiendi juu. Inatakiwa uwe mbunifu. Yanga tupo vijana wabunifu tunaoweza kubuni mambo. Mwaka jana tulibuni mapokezi na yakakiki, tukajaza uwanja, wenzetu wakajaza nini kikapu sijui. Sisi tunakwenda hivyo. Mwaka huu tunakwenda na staili hii, tutakuja na staili nyingine ya utambulisho ambayo pia italeta impact na watu watajaa uwanjani. Hii ni Young Africans, kuanzia mashabiki wana akili timamu wanajielewa, viongozi wana akili timamu wanajielewa, na wote ni wabunifu. Ukiangalia mashabiki wa Yanga wabunifu, kuanzia kwenye magrupu ya WhatsApp, kila kitu wanachokifanya unajua kwamba hii timu ni timu ya wananchi na wananchi wana akili na ni wabunifu. Kwa hiyo hatuwezi kukariri kila mwaka eti watu waende wakajae airport. Kila mwaka watu wakajae airport. Sasa kama wanataka kuiga waige watu wengine kwenda airport. Sisi sasa hivi msimu huu tuna style mpya ambayo ndio hiyo, wanakuja kimya kimya, lakini sikilizia mziki wake kwenye gari.
Kwa hiyo msimu ujao ni kuwajaza.
Sijui unachosema nini. Haya.
Pengine timu imeandaliwa kwa muda gani kwenye haya mashindano?
Brother, wewe haupo kabisa, hebu tulia. Yaani brother, tumeshasema hapa hapo.